Wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote pale unapotutazama, karibu katika kipindi cha Kuelekeakatika Mlango wa Rayyan. Upo nami mtangazaji wako Salmin Juma Salmin. Studioni nipo na mgeni wetu Sheikh Said bin Abdallah bin Nasoro. Na mpenzi mtazamaji, kumbuka tunaelekea ukingoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumo katika kumi la mwisho kabisa la kuachwa huru na moto, na hii ndiyo itakayokuwa mada yetu. Mengi sana utajifunza, mengi sana utayasikiliza. Tuwe pamoja hadi tamati. Sheikh Said, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu kwa mara nyingine tena katika studio zetu za Al Fatah TV.
Shukran, barakallahu fik, kuweza kukaribu katika kuweza kufika katika studio hizi za Al Fatah Online TV na tukiwa ukingoni tena mwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, leo tupo katika kumi hili la kuachwa huru na moto. Je, tunapozungumza kuachwa huru na moto tunakusudia nini hasa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqana, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba, wa khalaqa aljannata wan nar, na Mwenyezi Mungu akaumba pepo na moto. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka tuweze kuviamini vitu hivi kwamba aljannatu haq wan naru haq, pepo ni ya kweli na moto ni wa kweli, wa anna saata atiyatun la raiba fiha, na kwamba kiyama kipo tu na hakina shaka, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, na kwamba Mwenyezi Mungu anafufua watu kutoka katika makaburi. Na hili lilidhihiri vile vile wakati alipoumba baba yetu Adam, kabla ya kuumba baba yetu Adam alayhi salam. Yani kuna mwanachuoni mmoja anasema, Imamu Thalabi, lamma arada Allahu azza wa jalla an yakhluqa Adam, Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba Adam, auha ila al-ardhi, Mwenyezi Mungu aliifunulia hai ardhi, anni khaliqu min adamika khalqa, nataka niumbe kutoka katika udongo wako kiumbe, wako watakaonitii na wako watakaonikera, na watakaonitii mimi nitawaingiza katika pepo, na watakaonikera mimi nitawaingiza katika moto.
Naam.
Naam, kwa hiyo tunapozungumzia sasa yani kuachwa huru kwa moto, ina maana ni kuepushwa na huu moto ambao ni adhabu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, na uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi na adhabu hii.
Na je, watu wote hawa wataachwa huru na moto ama kuna sifa zake za kuachwa huru na moto?
Bila shaka maneno aliyoyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akiambia ardhi, kwa maana kwamba faminhum man ata'ani, wako watakaonitii mimi, watakaonitii mimi ndio nitawaingiza katika pepo, na watakaonikera kwa kunikufuru, ina maana atawaingiza katika moto. Kwa hiyo si kwamba watu wote wataingia katika pepo, bali wako watakaoingia katika moto, na hawa ni makafiri waliotajwa katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam, Sheikh Saidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ana hikma gani ya kuweka kumi hili la kuachwa huru na moto, kadhalika katika kumi la maghfira, kumi la rehma?
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ana hikma gani?
Naam, ndugu mtangazaji, kwanza niruhusu kabla ya kuweza kujibu swala hilo niweze kuwathibitishia wasikilizaji kwamba neno hili moto imetajwa katika Qur'an katika sehemu tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna shaka kwa yale ambayo tuliyateremsha kwa mja wetu, fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, ikiwa hamtofanya na hamtoweza, fattaqun nara, uogopeni moto. Na katika kauli nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha nas qu anfusakum wa ahlikum an-nara, enyi watu wenye ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Kwa hiyo hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuliweka kumi hili mwisho kabisa likatanguliwa na rehma, halafu ikaja maghfira, ni kwa sababu hii kwamba siku zote kuna kitu kinaitwa huruma. Mtu unapomwonea huruma, basi mara nyingi sana hufanya nini? Unamsamehe. Na mtu ukimsamehe unamwambia nenda zako.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipanga mwenyewe hivyo, kwa maana kwanza zitangulia rehma, halafu ikitoka rehma uje msamaha, na mtu akishasamehewa siku zote basi moja kwa moja utamwachia huru. Hata mtu unapomdai siku zote ukimwonea huruma, halafu utaambia moja kwa moja nimekusamehe ile deni, hapo ndipo ambapo atatafuta njia ende zake na atakuwa huru. Na hii ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufanya hivyo. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ndio mwenye kuelewa zaidi.
Asante sana Sheikh Said.
Shukran, barakallahu fik.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, tupate mapumziko mafupi na insha Allah tutarejea hapo baadaye ili tuje tuendelee na mada yetu hii. Asante.
Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Na mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, baada ya mapumziko mafupi sasa tumerejea. Kumbuka ni kipindi chako cha kuelekea katika mlango wa Rayyan. Tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naitwa Salmin Juma Salmin na mgeni wetu ni Sheikh Said bin Abdallah. Tunaendelea na mazungumzo yetu. Naam, Sheikh Said, katika kumi hili la mwisho la kuachwa huru na moto, ni vitu gani vya msingi ambavyo Muislamu anatakiwa vifanye ili apate kuachwa huru na moto?
Naam. Naam. Shukran kwa swala hili. Kwanza ni lazima tuweze kujua kwamba kumi hili la kuachwa huru na moto limekuja sambamba na kwamba kumi hili kuna usiku ambao ni mtukufu, na ndio maana likawa kumi ambalo ndani yake anaachwa huru mtu na moto, au anawekwa mbali mtu na moto. Na moto ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni adhabu kali sana. Sasa moja miongoni mwa vitu ambavyo wanapaswa wafanye ni mtu kuweza kulitumia kumi hili kwa kuweza kufanya visimamo vya usiku, ili iwe ni sababu ya mtu kuja kupata ule usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuita Lailatul Qadr. Usiku huu ni usiku wenye cheo. Wama adraka Lailatul Qadr, ni kipi ambacho kitakujuilisha kuujua usiku wa Lailatul Qadr? Lailatul Qadri khairu min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Usiku huu ni wenye cheo. Usiku huu utaona ni usiku wa amani kabisa. Huteremka malaika katika usiku huu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema salamun hiya hatta matlai alfajr, inakuwa ndani yake kuna amani mpaka katika machomozi, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Kwa hiyo moja miongoni mwa jambo ambalo litamfanya huyu mtu aweze kuepushwa na huu moto, basi vile vile ni huyu mtu kuweza kuutafuta huu usiku wenye cheo. Na ndiyo maana hili kumi likaekwa mwisho, kwa sababu iwe ni mtihani kwa wengine, kwa vile wale ambao wanakesa katika kuzitafuta ligi, wale ambao wanakesa katika kuyatafuta mabaya, basi vile vile ni mtihani mkubwa, kwa sababu tayari kuna hili kumi la mwisho la kuweza kuwekwa mbali na moto. Sasa ni wajibu kwa huyu muumini kuweza kujikita katika taa, na miongoni mwa taa ni kuweza kufanya qiyamul layl, hasa katika hile kumi la mwisho ambalo maulama wametuelezea kwamba ndani ya kumi hili ndani yake unapatikana huu usiku wenye cheo.
Asante. Na vipi kuhusiana na watoto kwa wazazi wao? Vipi wanaweza kufanya hata nao wakaachiliwa huru na moto?
Naam, bila shaka tujue kwa maana kwamba watoto, kwa sababu kama tunavyojua kwa maana kwamba sheria, kwa maana kwamba rufi alqalam an thalatha, maneno hunyanyuliwa kwa watu watatu. Katika watu waliotajwa asabiyu hata yablugh, mtoto mpaka afike katika umri wa kubaligh. Kwa hiyo kuwazoesha watoto kusimama kisimamo cha usiku ni katika alama za malezi ya kiakhlaqi wal imani, ya kitabia na kiimani.
Sawa sawa na mtoto unapompeleka msikitini kwenda kuswali au kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, haina maana kwamba eti yule mtoto kama hakufunga anapata moja kwa moja jukumu kama analolipata yule ambaye tayari sheria imeshamlazimu. Lakini watoto kusimama nao siku, kuwazoesha kufanya ibada ni katika sehemu ya malezi ambayo imezungumzwa katika Qur'ani, katika Suratul Luqman, sura ambayo nakaribia wakati mwingine kuita Suratul Tarbiya, sura ya malezi. Kwa vile ni jukumu la wazazi kuwafanya watoto wao waweze kuelewa kwamba kumbe ndani ya kumi hili kuna usiku wenye cheo, kumbe kumi hili ni itqu minan nari, ni kuwa mbali na moto, ili ikije ikifikia hatua wakisha kuwa watu wazima, wakisha kuwa vijana ambao sheria na walazimu, ina maana wao watakuwa tayari wanatekeleza zile ibada ambazo walipata mafunzo kutoka kwa wazazi, na wazazi watakuwa na ujira mkubwa sana kwa hichi ambacho binafsi itakuwa wamekifanya.
Asante Sheikh Saidi, kwa kuwa tunaelekea mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na muda mchache insha Allah itakuwa ni wenye kuingia katika kipindi cha sikukuu, na hapa kutakuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanafanywa na vijana ambayo hayampendezi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka huku itakuwa ni kutoka katika hutopata ile kuachiliwa huru na moto.
Naam. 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 Naam.
Hebu tumia fursa hii kuambia vijana ili kutoharibu somo zao.
Kwa kweli niwaambie vijana, kwa maana kwamba baada ya kutoka katika makumi haya matatu ambayo tumeyachambua, na sisi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya ambayo tunawafikishia umma yawe ni shahidi siku ya Kiyama, kwa sababu hili ni jukumu letu. Kwa vile mtu ambaye ametoka katika kumi la rehma akapata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaingia katika kumi la maghfira akapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaenda katika kumi la tatu akaekwa mbali na moto, halafu mtu huyu huyu leo anakuja moja kwa moja anakwenda kujichafua. Ni sawasawa na mtu ambaye ameitoharisha nguo yake vizuri kisha akaichukua akaenda akaitia matope. Kwa vile mimi ninachokitaka ni kwamba mwezi wa Ramadhani ubakie kuendelea, yani kwa maana tuliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuliyoyafanya kwenye kumi la rahma tuyaendeleze katika miezi mingine, tuliyoyafanya katika kumi la maghfira tuyaendeleze katika mwezi mwingine, tuliyoyafanya katika kumi la mwisho la kuwekwa mbali na moto, tusijeni tukamchokoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukadhania kwamba labda eti tukifanya hizo furaha zetu za kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wazazi hapa wana jukumu la kuweza kusimamia vizuri sana, kwa sababu mara nyingi wazazi huwa tunajenga huruma sana katika suala zima la watoto wetu, na tukiona kwa maana kwamba wanaelekea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya sio mapenzi, haya sio mapenzi, kwa sababu mtoto siku ya Kiyama ndiye ambaye atamshtaki baba, atamwambia ana khasmuka al-yawm ya abati, baba mimi leo ni mgomvi wako kwa sababu ya abati, baba yangu uliniona natoka katika maasi, lakini wewe ukaniachia. Na mtoto atamshtaki mama yake, atamwambia ya ummi ana khasmuka al-yawma, mama leo mimi ni mgomvi wako kwa sababu wewe ndiye ambaye ulinivalisha nguo ambayo inapelekea maasi na wewe ukaridhia. Kwa vile hapo utamwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wakati sisi tunatakikana tuweze kujenga mafanikio ya watoto hapa duniani na kesho akhera.
Asante.
Shukran, barakallahu fik.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, bila shaka umenufaika vikubwa sana katika kipindi chetu hiki cha kuelekea katika mlango wa Rayyan. Tulianza mbali kabisa tokea kumi la mwanzo la rehma, tukaja kumi la pili maghfira, na sasa tumehitimisha katika kumi la tatu la kuachiwa huru na moto. Bila shaka umemsikiliza vizuri kabisa Sheikh Said bin Abdallah kile ambacho alichokutaka kukifanya kama Muislamu ili kuweza kufikia malengo katika makumi yote hayo matatu. Matumaini yetu umenufaika vya kutosha. Hatuna la zaidi. Naitwa Salmin Juma Salmin na Sheikh ni Sheikh Saidi bin Abdallah bin Nasoro. Asante. Tunakwambia tuendelee kuitembelea TV yetu Al Fatah TV Online, kisha subscribe. Asante.
Kitegwacho kukitega kwa taka maarifa. Bado tunakuthamini na kukujali mtazamaji wetu wa Al Fatah TV Online. Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online.
Dira ya Umma.
Kisha tumwombe kahari naye aihifadhi, aipe nguvu na ari ili izidi mea.